Ubeti wa kwanza wa wimbo wa taifa wa Italia unawapa ujumbe mzito vijana wa taifa hilo. Mtunzi anawaambia kupitia mstari wa kwanza na wa pili. Mtunzi alianza kwa kusema Fratelli d'Italia, kisha akasema Italia sedesta, akina kaka wa Italia, Italia imeamka. Ni kama haukuwa usiku wa Jumanne, huenda ulikuwa ni usiku wa kumbukumbu, wakati ambao vijana wa Italia kutoka mitaa ya jiji la Milan walipoukumbuka ubeti wa kwanza, kisha wakaamka. Italian man on tactics, Italian man on mission. Wasio na mapenzi na soka walikosa kijiwe cha stori asubuhi ya Jumatano baada ya tukio kubwa lililotikisa ulimwengu usiku wa Jumanne Mei 6, 2025. Simply drama. Vijana wa Simone Inzaghi hawakutaka urafiki na shuka wala muuza mashuka. Waliamka kwenye wakati ambao walikaribia kuamka kwa kuchelewa. Estadio Giuseppe Meazza ndilo kaburi la Wakatalunya, wamezikwa kwa maombi mazito yaliyosimamiwa na Szymon Marciniak kutoka Poland. Baada ya sare ya magoli 3-3 kule Uhispania, wa Roma wanarejea Italia na kuendeleza maombolezo ya Papa Francis. Wakamzawadia zawadi ya ushindi, ladha ya fainali kwenye mechi ya nusu fainali 7-6 on aggregate. Inter Milan wanatinga fainali na kuwafanya FC Barcelona kutimiza miaka 10 bila taji lolote la Ulaya. Amekosa huruma David Frates dakika ya 99, anawapa maumivu makali wa Catalunya. Brilliant performance from Yann Sommer. Lamine Yamal is an exceptional player. Wachezaji kama yeye huzaliwa mara chache kwenye uso wa dunia. Hongereni Inter Milan na FC Barcelona kwa mechi nzuri na bora kwenye mashindano msimu huu. Usiku wa vita vya mbuzi na utetezi wa fisi.